Nikifikiri kwamba Mungu atafanya, Mungu atafanya, na then nimeona mkono wa Mungu leo.
Amin.
Mchungaji Salome Kikoti ambaye alitrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumwokoa kijana Kelvin ambaye alitaka kuuawa na wananchi wenye hasira kali mara baada ya kudaiwa kukwapua simu. Leo hii ametembelewa kanisani kwake na mwanadada Restibura ambaye ameahidi kutoa vitu mbalimbali katika ibada ambayo inataraji kufanyika Juni 14 mwaka 2026 hapa katika kata ya Kimandolu iliyopo mkoani Arusha, huku akitoa ahadi ya kumnunulia gari aina ya IST.
Tukiona watoto hapa na wakubwa tunaamini haya ni maisha, kwa sababu maisha siku zote yanatoka chini kwenda juu, lakini maisha siku zote yanaisha siku moja kwa ajili ya kitu kinaitwa kifo.
Amen. Amen. Kweli.
Kifo tu ndo goodbye, the end.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyoona umeokoa maisha ya mtu, tukajua huyu ni mtumishi na huyu ni Mungu.
Amen.
Tukaona kwa video yako, tukaona kwamba mama kumbe pia ni mtumishi, ana kanisa ambalo analitumikia, anataka liwe kanisa kubwa, achunge watu wengi zaidi.
Ndio. Ndio.
So, asema wewe mama ni mcha Mungu sana.
Amen. Amen.
Ndio.
Hallelujah.
Kwa hiyo kwa upendo huo na sisi tumesema kesho tutashiriki ibada hapa.
Amen.
Ibada umesema inaanza Saa 3.
Saa 3. Ndio.
Tutashiriki ibada.
Ndio.
Kama utaalika watu wote tuko sawa.
Amen.
Tuje kufanya kile kwanza tulichokikusanya sisi.
Ndio.
Na watu, mimi kama mimi na familia yangu ya The Crown of Glory.
Yes.
Lakini rafiki zangu Ambao nao wengine wako huku kwa Arusha.
Ndio. Amen.
Watakao kuja wakitusindikiza nitafurahi.
Amen, amen.
Ili tuendelee kutia moyo.
Amen.
Lakini kikubwa tupate mwanzo wa hiki kitu ulichokifanya hapa Kimandolu.
Amen.
Maybe kikiwa na uzuri fulani, ukubwa fulani, kitavuta watu wengi zaidi karibu na Mungu.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Ndio.
Ndio.
Kwa ndio maana na sisi tunasema mama, tuko tayari. Tumesikia unafanya biashara ya mito.
Ndio.
Kwa muda mrefu. Lakini kweli ni mtumishi wa Mungu ambaye yani ni kweli mtumishi wa Mungu naye fanya kazi ya Mungu.
Amen. Amen.
Ndio. Kwa hiyo sina mengi sana, naomba tu kesho tukaribishe hapa ibadani.
Ndio.
Tuje na marafiki zangu, tuje na watu ambao nitawapata, tuje na kile ambacho tutakileta, tuanze mwanzo mzuri.
Ndio. Ndio.
Japo uliniambia kwamba hapa mmepanga.
Ndio.
Na kikubwa ni kuanza na kiwanja pia, si ndio?
Ndio, kaka.
Sisi tutaangalia tutakaposogeza.
Ndio.
Ikiwa ni kikubwa zaidi mama, Mungu akitubariki.
Ndio.
Ulisema unatembea kilomita ngapi kufika hapa?
Kilomita 3.
Kwenda na kurudi.
Ndio.
Unakujaga mara ngapi?
Nakuja mara Jumatano, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Okay.
Kwa wiki ninakuja mara 4.
Kujenga nyumba ya ibada sio kitu kirahisi kwa watu kama sisi binafsi, lakini tunaweza tukavusha.
Ndio.
Labda tukavusha kwenye kiwanja.
Ndio.
Alafu tukatafuta watu ambao na hapa naweza kuongea kwenye media, tukaomba support ya watu ambao wanajenga. Mwingine akatoa tofali, mwingine akatoa hiki, mwingine akatoa tiles, na mwingine akatoa madirisha, akatoa mabati, na ikatokea hicho kitu.
Ndio. Ndio.
Sio lazima tu pesa. Pesa zinaweza zikawakilishwa kwa njia labda ya kununua kitu kama yale mahitaji yote ya muhimu, kununua na nini. Lakini pia natamani moyo unaniambia kwamba hayo yamo, lakini kumtembeza mtumishi wa Mungu kurenda na kurudi kilomita 3 sio sawa. Kama tukifanikiwa mama, tukipata vile ambavyo inastahili, tunaweza tukakununulia hata IST.
Amen.
Umeona?
Tamshukuru Mungu.
Ehe, this is how we uplift kwa kutumia Crown of Glory.
Asante.
Yes, yani tukakupata IST mama, tukajaribu kununua, tukatafuta eneo zuri zaidi ambalo litawafikia watu wengi.
Asante.
Kwa sababu ili eneo tulivyoingia, yani ni pako ndani ndani sana.
Ndio.
Ndio maana baba neno aliwafikia tu haraka.
Amen.
Tuko na mheshimiwa diwani hapa.
Amen.
Labda mheshimiwa diwani atatusaidia yeye.
Ninamuinua Kristo kwa ajili ya mambo haya.
Amina, amina mama.
Sina kitu cha kuongea. Nimefanya huduma muda mrefu. Nikifikiri kwamba Mungu atafanya, Mungu atafanya, na then nimeona mkono wa Mungu leo.
Amina, amina.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Amina mama.
Amen.
Njia za Mungu hazichunguziki mama.
Amen.
Haziambiliki.
Amina.
Hauwezi kujua anakuinua kwa njia gani.
Ndio.
Alikuinua kama malaika ukamwokoe kijana, lakini na yeye kijana tutamuinua.
Haleluya.
Tumesema hivi, yule kijana tumtafute pia.
Ndio.
Yes, ili tuweze kumuongea naye aweze kuondoka kwenye wizi. Tutambariki na yeye hata na boda boda.
Amina.
Yes.
Amina.
Yes, yani tunaweza kubalance. Yes, kwa hiyo tutambariki na yeye hata kwa boda boda kama tutampata.
Nimeenda pale Central, nimeweza kuongea naye, nimeomba naye, nimemwongoza sala ya toba.
Ndio mama.
Najipanga zaidi kumtembelea na kuhakikisha kwamba nitamsaidia aweze kukaa vizuri kama atakubali mwenyewe kumrudia Kristo.
Ndio mama.
Nitajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha atakaa vizuri na maisha yake atakaa vizuri.
Amina, amina.
Kabla ya kwenda kufanya hili tukio la kumwokoa kijana, alikuja kwenye ofisi yangu ya kata pale. Akamwambia, Mheshimiwa Diwani, nataka nifanye mkutano mkubwa kwenye uwanja ambao tumepaki magari hapa. Huu mkutano, na anasema mkutano ni kwa ajili ya vijana. Nataka vijana wengi wamrudie Mungu, naona vijana wanapotea. Nikamwambia sawa. Akasema nimeshafuatilizia vibali, ratiba ya kikanisa ikaa vizuri nitakuja kushirikisha ili na wewe ushiriki. Nikamwambia sawa mchungaji. Cha kushangaza kesho yake ndio ameenda kuokoa mtu. Na mimi nilimwambia wakati tunakuja, hili jambo la kimungu. Yaani Arusha tu ukaenda kwenye umati wa watu namna ile ukasema unamuokoa mtu, wangeweza kumchoma na mchungaji. Lakini si mchungaji ana kitu ndani yake. Walinyamaza na wakatii mamlaka, na unaona mchungaji hata pale kuna maneno ya Mungu alisema kwa ajili ya vijana. Mimi niendelee kumtia mchungaji moyo. Mimi nasali KKT hapo, na wengi walioko hapa ni waumini wa kwetu. Tutashirikiana na mchungaji kuhakikisha hii huduma inasonga mbele. Dada, umetuonesha njia, na katika hiyo njia uliotuonesha sisi tutapita kuhakikisha kweli mchungaji tunamsupport. Pia niwashukuru na wale watu walio wadau walioguswa kumletea viti. Unaona hapo ni mabenchi, lakini sasa leo wana viti vya plastic at least. Tunajua kesho tukija kanisani tutakaa mahali ambapo ni posh. Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo nikutie moyo mama yangu. Na ni mama yangu kweli kweli, kwa sababu amenilea from the grassroots. Amenilea kabisa kabisa. Kabla ya kuhama Kijenge pale, kabla ya kuhama Kijenge alikuwa mama yangu pale. Kwa hiyo akaondoka kwenda kwenye huduma.
Amen.
Mungu amesaidia kukutana naye, ni mchungaji na anatuombea. Na ni nzuri kwa sababu anaomba kwa moyo na kweli na analiombea taifa.
Amen. Amen.
Mamangu, kwa sababu unaomba kwa vijana, Mungu atakuacha.
Amen. Amen.
Na Mungu atakuinulia watu na watakusaidia katika yote ambayo unahitaji.
Amen. Amen. Amen.
Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana ndugu zetu kutoka Dar es Salaam.
Amen.
Kwa kweli sio kazi ndogo, ni kazi kubwa mmefanya na Mungu atawalipa.
Amen. Amen.
Asanteni sana.
Amen.
Jina langu mimi naitwa Abraham Joseph, ni diwani wa kata ya Kimandolu. Na huu mtaa tuliopo mama aliyoko hapa ni mtaa wa Kitiengare ambao uko pembezoni wa kata ya Kimandolu. Na tangu amekuja hapa mambo yanaenda vizuri. Tunaona vijana wamebadilika, maisha yanaendelea.
Amen.
Ule uwanja tulikuwa tumepita madam pale, ungekuta sasa hivi watu wamekaa ni kunywa, vijana wanakunywa, ungekuta pale kuna matusi na nini. Nyinyi mashuhuda, tumekuta pale pametulia.
Kutenda, unaweza, yeah. Bwana unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda yale mambo, mambo makubwa,